Tarehe 18 mwezi huu wa 9 mwaka 2025, ujenzi wa ofisi ya Askofu wa Tanzania International Fellowship Church Askofu Greyson Selemani Madatu inaendelea na hatua mbalimbali za umaliziaji zinaendelea vizuri, ikiwa ni pamoja na uwekaji wa rangi ya awali, rangi nyeupe ya awali pamoja na sakafu yake, main office room pamoja na water closet room inaendelea vizuri chini ya fundi Mohamed Kilewa kutoka Pugu Mpakani, mtaa wa Kwamkali. Hakika kazi inaendelea vizuri, ni kwa neema tu. Ni ofisi ya kwanza kabisa ya kanisa la Tanzania International Fellowship Church tangu mwaka 1984 lilipoasisiwa kanisa mwezi wa 12 mwaka 1984. Hatimaye baada ya miaka 41 inapatikana ofisi ya kwanza ikiwa ni ishara ya utimilifu wa miaka 40. Miaka 40 huwa ni utimilifu wa ahadi mbalimbali. Miaka 40 huwa ni utimilifu wa mambo mbalimbali. Miaka 40 huwa ni utimilifu wa kile ambacho Mungu amekisema. Siku 40 ndizo hata watu mbalimbali katika ulimwengu huhesabia kwamba ndio siku za utimilifu wa neno au shauri mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufikisha siku 40 mtoto hutolewa nje na kuanza sasa kupambana na mazingira ya ulimwenguni. Lakini siku ya 40 ndio siku ambayo huwa ni hitimisho la maadhimisho ya majonzi ya mtu awaye yote ambaye alikuwa amefiwa. Kwa 40 ina siri kubwa katika ulimwengu wa roho. Miaka 40, siku 40, 40 kwa ujumla wake. Lakini hata Bwana wetu Yesu Kristo alifunga siku 40. Kwa hiyo 40 ina maana yake kubwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia baadhi ya makanisa hapa ulimwenguni hufunga siku 40. Kwa hiyo 40 ina siri ya namna yake katika ulimwengu wa roho, na bila shaka kanisa la letu zuri la Tanzania International Fellowship Church baada ya miaka 40 hatimaye linapata ofisi nzuri kabisa ya kwanza ya kisasa kabisa. Amen.